Rafiki, niko hapa kukusaidia wewe pamoja na wanaokupenda na kukujali. Kama Mungu aishivyo, ukweli ndio utakaokuweka huru. Tamanio lako ni kuwa huru. Amani yako itapatikana pindi tutakapojua ukweli. Dhamana ya maisha yako wewe mwenyewe ipo katika yale utakayoyasikia na kuyasema.
Niko tayari kupokea na kuzungumza iliyo kweli.
Ukweli ndio utakaokuweka huru,
Mimi nimechagua kweli.
na Yesu ndiyo kweli.
Siku ya leo tuna somo la pekee, jela miaka 1000. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunashukuru sana kwa wema wako na upendo wako. Tunaomba uweze kuwa pamoja nasi katika somo hili la pekee. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Jela miaka 1000. Kuna andiko katika Biblia, kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20, ambalo ukilisoma liko wazi, linasema akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Miaka 1000. Mimi naona kama haitoshi, lakini tutaangalia kwa nini anafungwa na anafungwaje. Lakini kabla ya kuendelea hapo, niwape kisa kimoja. Mahakama ya Uturuki mwezi Januari mwaka 2021 ilimhukumu mtu mmoja anaitwa Adnan Oktar kifungo cha miaka 1000 jela kwa makosa yanayohusiana na ngono. Adnan Oktar alijulikana kutokana na tabia yake ya kwenda na mara nyingi kutokea katika picha akiwa amezungukwa na wanawake waliovalia nguo za ajabu ajabu, hasa wasichana. Oktar aliyekuwa na umri wa miaka 64 alikamatwa mwaka 2018. Alikamatwa pamoja na watuhumiwa wengine wapatao 200 na wakapelekwa mahakamani kwa msako uliofanywa na kitengo cha makosa ya kifedha pamoja na makosa mengine ya ngono katika mji wa Istanbul. Oktar, mahakama ilimkuta na hatia na ikamhukumu kifungo cha miaka 1075. Niliposoma kisa hiki nikagundua kwamba kifungo hiki kinafanana na cha Ibilisi. Maana katika dunia hii nilikuwa sijawahi kuona mtu amefungwa miaka yote hiyo isipokuwa huyu na yule aliyetajwa katika maandiko, Ibilisi. Na huyu mtu alikuwa na makosa mengine ya udanganyifu. Alikuwa na televisheni yake iliyokuwa inaitwa A9, ilifungwa baadaye na serikali kutokana na mambo yaliyokuwa inaonyesha yasiyoendana na maadili na yakaleta kashifa ya mambo yanayohusiana na ngono. Kwa hiyo na ilifungwa mwaka 2011 na ikasimamisha matangazo yake, na kutokana na viongozi wa Uturuki wa kidini waliposema kwamba huyu anachafua mazingira na anaharibu tabia za watu kulingana na maadili hayo, na kweli alipatikana kifungo. Sasa ndugu zangu, sikiliza. Kifungo cha mhalifu mkuu. Kifungo cha mhalifu mkuu. Tukiangalia mambo yanayotokea sasa hivi duniani, tunaweza kujua wazi kabisa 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 ya kwamba yule anayehusika na uanzishaji na michakato na uibuaji na ubunifu wa mambo ya hovyo ambayo wanadamu wengi wanaishia katika jela na kufungwa hajakamatwa. Kama angekuwa amefungwa, kama angekuwa amekamatwa mwanzilishi mwenyewe, basi mambo haya yasingekuwa yalitokea. Lakini mkufunzi mkuu na msimamizi mkuu na mbunifu mkuu hajafikishwa mahali ambapo na yeye akafungwa. Kwa nini? Kwa sababu wahalifu wengi wanatokea, japokuwa wengine wanachukuliwa hatua kama Oktar na wengine wanafungwa, lakini bado uovu unazidi kuongezeka na unaibuka mpya wa kila namna unaotokea Kwa njia ya kisomi, kwa njia ya kawaida, na utapeli wa kila namna unatokea. Na dunia sasa inahangaika, vyombo vya dola vinajaribu kubuni. Na ngoja niwaambie, unajua wanadamu hawa hawa tuna akili, tunalingana. Bongo sina, ukibuni hivi wanabuni kitu kingine, ukibuni hivi wanabuni kitu kingine. Kwa hiyo ni kuhangaishana. Lakini kwa nini ule mhalifu mkuu bado hajashughulikiwa? Ibilisi bado yuko huru. Shughuli zake kwa sasa zimepamba moto kuliko wakati mwingine wowote tangu dunia hii imeanza kuwepo. Lakini habari njema ni hii, habari njema ni hii, hivi karibuni shughuli zake zitasitishwa. Bwana asifiwe sana. Na zikisitishwa, utaona mabadiliko makubwa katika sayari hii ambayo yatatokea. Kwa nini? Kitabu cha Ufunuo kinatuambia taarifa hizo za uhakika. Yanasema maandiko ni kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu, mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Aha, sikiliza vizuri hapa, hata ile miaka 1000 itimie. Na sikiliza mstari unaofuata. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kifungo miaka 1000, lakini baadaye atafunguliwa. Malaika alionekana akamshika na akamfunga miaka hii. Miaka sio ya kimafumbo, ni miaka halisi ambayo imetajwa waziwazi na Biblia, wala hatuhitaji kuweza kuifasiri kwa mtindo wa kiunabii. Ni miaka hiyo hiyo halisi 1000 ambayo atafungwa huyo Ibilisi. Sasa sikiliza, ana ufunguo wa kuzimu, atafungwa miaka 1000. Maneno haya miaka 1000 yanapatikana mara 6 katika sura ile ya 20 ya Ufunuo. Lakini kuna dhana nyingi juu ya kipindi hiki cha miaka 1000. Lakini Biblia ya kwangu na ya kwako inaeleza wazi jinsi miaka hiyo inavyoanza, madhumuni yake na jinsi itakavyomalizika. Imeeleza vizuri Biblia. Neno hili lililotafasiriwa kuzimu, kwamba anaufungua kuzimu, ni neno lililotafasiriwa kutoka katika lugha ya Kiyunani linalosomeka abusos. Abusos limetumika hata katika kitabu cha Mwanzo sura 1 na mstari wa 2, mahali inapoelezea ya kwamba dunia ilikuwa ukiwa, haina chochote na giza juu yake lilikuwa limetanda. Ni kwamba hapakuwepo kiumbe chochote chenye uhai. Ndio lililotumika ya kwamba ufunguo wa kuzimu ambako atafungwa huyo ibilisi. Nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Kwa hiyo anapotumia neno hili kuzimu, abusos, hapa linamaanisha dunia nzima itakuwa tupu. Itakuwa tupu, haina chochote. Itakuwa kuzimu kweli kweli. Mizoga na mifupa ya waovu itakuwa imeenea kila mahali katika uso wa dunia na haitakuwa imezikwa. Maana inasema hivi, sikiliza Yeremia 25 fungu la 33. Inasema hivi, na waliouawa na Bwana, na waliouawa na Bwana siku ile watakuwepo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa dunia. Itakuwa dunia inatisha. Sayari hii kuna wakati itakuwa haina kiumbe kinachoitwa mwanadamu kinaishi. Sikiliza, inaendelea. Na anasema katika kitabu cha Ufunuo sura 20 mstari wa 5, anakazia hao wafu waliosalia hawatakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Dunia hii itakuwa jela ya shetani kwa kipindi cha miaka 1000.
Na hatakuwa na kazi yoyote, atakuwa amewekwa katika sayari hii, amebaki yeye na majeshi ya malaika zake wako gerezani kwenye kifungo cha dunia, na ni sehemu zote dunia imeharibika na imebomoka na imekwisha, na mizoga ya watu imetapakaa katika uso wa dunia. Lakini Biblia inasema atafungwa kwa mnyororo. Mnyororo unaomfunga Ibilisi ni kitu gani? Ni nini hasa? Kwa nini afungwe mnyororo? Hivi kweli unaweza kumfunga shetani mnyororo? Mnyororo umetumika kama lugha ya mifano au alama, ikimaanisha ya kwamba mazingira yasiyomruhusu kufanya chochote. Sasa hivi anafanya kazi ya kutembea huku na huku, anazunguka, anatapeli watu, anadanganya na buni kila aina, uhalifu na kadhalika. Lakini utafika wakati hata kuwa na kazi hiyo tena, maana alio nao wafanyia kazi hawapo tena, hakuna hata mmoja, na anabaki katika dunia hii ambayo imekuwa kama kaburi. Shetani ni roho, huwezi kumfunga kwa mnyororo uliotengenezwa kwa vyuma. Haiwezi kufungwa kwa mnyororo ya kawaida hii ya kibinadamu. Ni mazingira ambayo atakuwa ametengenezewa na hataweza kutoka kwenye dunia hii kwenda nyota yoyote au sayari yoyote, bali atabaki. Hicho ndicho kitakuwa kifungo chake. Nani atamfunga? Biblia inasema malaika aliyekuwa na nguvu alitumwa akamshika na akamfunga. Maana yake atanyimwa mamlaka ya kwenda popote katika anga zote na malimwengu yote na galaxies zote zilizopo dunia, katika sehemu yoyote ya ulimwengu huu. Atabakizwa kwenye sayari hii peke yake. Mazingira hayatamruhusu kufanya chochote, na hata kuwa na watu wa kuwadanganya. Waovu watakuwa wamekufa wote, na wenye haki watakuwa wapi? Watakuwa wamekwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Hataweza kuwa na mtu wa kumjaribu, kumtesa, kumwangamiza, na wala hakuna chochote atakachoweza kufanya. Hataruhusiwa kupanda kwenda mbinguni tena, wala sayari yoyote, bali atakaa peke yake na malaika zake waovu katika kipindi cha miaka 1000. Swali ni jambo la kuangalia ni hili: hali ya dunia katika kipindi cha miaka 1000 itakuwa ya kutisha sana. Hapatakuwa na mwanadamu anayeishi. Yeremia sura ya 4 mstari wa 23 na 25 na 27, Biblia inasema hivi: naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Kumbe hata jua litakoma kuangaza. Naliangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Maana Bwana asema hivi, nchi yote itakuwa ukiwa, lakini sitaikomesha kabisa. Haleluya! Ndiyo hali halisi ya dunia itakavyokuwa. Anaendelea kusema katika Isaya 24 fungu la 3, dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hili. Bwana amenena neno hili. Dunia itakuwa ukiwa utupu, giza, haitakuwa na mtu, itakuwa imejaa mizoga ya waovu, na baadhi ya watu wanaoamini kuwa waovu watapata nafasi ya kutubu wakati huo wa miaka 1000. Hiyo sio kweli. Hakuna wakati ambao watakuwa na nafasi hiyo tena, haitakuwepo, hakuna hata kidogo. Ukweli ni kwamba hakutakuwa na mtu duniani, watakuwa mizoga, ndio ukweli, na wenye haki watakuwa wametwaliwa mbinguni wakati wa miaka 1000. Watakatifu watakuwa wametwaliwa mbinguni. Watakuwa wanafanya nini kule mbinguni? Watakuwa wanafanya nini? Ufunuo sura 20 na mstari wa 3 inaeleza, inasema hivi: kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia huyo mnyama na sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai. Wakawa namna gani?
Hai. Waliomwamini wakateseka, wakauawa kwa sababu ya Ibilisi alitumia taasisi mbalimbali na akatumia nguvu fulani na mamlaka fulani, wakauawa, wakawa hai tena. Baada ya kuwa hai ikawaje? Wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Bwana asifiwe sana. Mambo mawili tu watakuwa wanafanya. La kwanza, watapewa hukumu, watashughulika na hukumu. La pili ni kutawala pamoja na Kristo. Sasa hukumu gani hiyo? Biblia inasema nini? Hukumu gani hiyo ambayo hao watu watapewa watakapokuwa mbinguni? Biblia imeeleza Wakorinto wa kwanza na sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3 inasema, au hamjui ya kwamba watakatifu tutauhukumu ulimwengu? Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Hiyo swali linaloulizwa katika Biblia kwamba kumbe hao watakatifu wakienda kule kupewa mbinguni wanaanza kufanya kazi moja tu ya kwamba ya kuhukumu ulimwengu, wanadamu waliobaki hawakuja, wanadamu waliobaki na malaika waovu ambao shetani alikuwa nao, wanaanza kuangalia hukumu zao, na hii ndio inaitwa hukumu ya utetezi. Watakatifu wote watakuwa wakishiriki katika hukumu ya utetezi wakati wa miaka 1000, inaitwa vindicative judgment. Ndio watakuwa wanaifanya hiyo hukumu kwa miaka 1000. Hii hukumu inafanya nini? Hii hukumu inafanyika hivi: taarifa za waliopotea pamoja na Ibilisi mwenyewe na malaika zake zitapitiwa tena ili kuhakiki ya kwamba je, Mungu alitenda haki kwa hao ambao wamebaki? Mbona tulikuwa tunawafahamu wengine walikuwa mbona kama watu wazuri, lakini kumbe walikuwa na mambo ya chini chini na kadhalika, na hawapo tena kule. Wanahakiki wale watakatifu na kila alichofanya Bwana kwenye hukumu yake ya upelelezi. Hukumu hii itaweka wazi taarifa zote za waliopotea, taarifa zote za Ibilisi tangu kuasi kwake na mpaka sasa mwisho wake akiwa gerezani akisubiri sasa hukumu ile ya mwisho inayoitwa hukumu ya utekelezaji wa adhabu, executive judgment. Watakuwa akisubiri, na wale wengine waliokuwa wamekufa duniani ambao mizoga imebaki kule, taarifa zinapitiwa, na ndipo wanadamu waliokombolewa watakaposema, Ee Mungu, wewe ni mwenye haki, wewe wastahili kuabudiwa na kuheshimiwa, umetenda haki, kudhihirisha, kujiridhisha haki aliyoitenda Mungu dhidi ya wale waovu na dhidi ya malaika ambao walikuwa wameasi. Kwa hiyo hatimaye kila mtu ataona amepotea kwa sababu gani. Naweza akawa ni mtoto wako, anaweza akawa ni mke wako au mume wako, hayupo. Kwa nini amepotea? Naweza akawa ni kiongozi wako, hayupo. Kwa nini amepotea? Taarifa utapewa zote, maana malaika ni waaminifu kutunza kumbukumbu. Utajiridhisha zote, tangu amezaliwa ameishije, aliungama dhambi, aligoma, zote zitaonekana. Wakati wa miaka 1000 kila binadamu aliyewahi kuishi atakuwa kwenye moja ya sehemu mbili tu. Moja, duniani akiwa amekufa na kupotea. La pili, mbinguni wakishiriki hukumu ya upelelezi. Sehemu mbili tu. Sasa swali, miaka hii 1000 inaanza lini? Inaanza lini? Sikiliza, dalili za kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili ndio dalili za mwanzo wa miaka 1000. Na Yesu alituhakikishia mapema sana, akatoa matamko kadhaa, akasema maneno haya katika Mathayo 24 fungu la 33, anasema nanyi kadhalika muyaonapo hayo yote tambueni ya kuwa yu karibu wapi? Mlangoni. Na anasema katika Luka 21 fungu la 28, anasema hivi, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni. Bwana asifiwe sana, mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umefanya nini? Umekaribia. Lakini katika Wathesalonike anaeleza tena vile vile, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 3 anasema, wakati wasemapo, sikiliza, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla.
kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Sikiliza, hili ni jambo la ajabu sana ambalo niliposoma nikashangaa. Kumbe wakati wanadamu watakapokuwa wanapambana kuwa na harakati za kutafuta amani, wanahangaika huku na huku, amani ni ngumu kupatikana kwa sababu mhalifu hajafungwa. Ni ngumu. Na ndio maana nasema Biblia inasema wakati wanapohangaika sasa kutafuta amani na usalama, ndipo ghafla Yesu anakuja, na Yesu akija uharibifu mkubwa utatokea, na shetani atakuwa amekazana, maana anajua wakati wake ni mchache. Na hapo ndipo yote hayo ni dalili za kuja kwake Yesu Kristo na mwanzo wa siku 1000, miaka 1000. Yesu alisema hivi, tukiona dalili za kuja kwake zinatimia upesi kama tunavyoona leo, tushangilie kwa kujua kuwa kuja kwake kumekaribia. Mtume Paulo naye anatuambia kuwa tukiona vuguvugu la kutafuta amani duniani, tujue kuwa kuja kwake kumekaribia. Ni hakika muda wake umekwisha. Bwana atakuja ghafla katika saa wasiotegemea. Amesema katika Mathayo sura ya 24 na mstari wa 36. Tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili. Sikiliza. Tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili na ufufuo wa watakatifu ili kuungana na walio hai watakaokuta hawajapata mauti, kisha kutwaliwa mbinguni, ndiyo mwanzo rasmi wa miaka 1000 na jela ya shetani. Haleluya. Na kifungo cha nani? Cha shetani cha miaka mingapi? 1000. Sasa swali, mwishoni mwa miaka 1000 kutatokea nini? Sikiliza, kutakuwa na matukio makubwa matatu. Haleluya. Kutakuwa na matukio makubwa mangapi? Matatu. Nisikilize kwa makini. Tukio la kwanza, mwishoni mwa miaka 1000 ya kifungo cha shetani na likizo ya watakatifu. Wa shetani atakuwa jela, watakatifu watakuwa likizo wapi? Mbinguni. Ndipo mji mtakatifu Yerusalemu mpya utashuka toka mbinguni. Hiyo ni tukio la ngapi? La kwanza. Ndipo utashuka kimalizika kule ule mji aliyokwenda sema na kwenda kuandalia makao, nina makao mengi ya kutosha. Na ndipo utashuka ule mji mtakatifu kutoka mbinguni. Litakuwa ni tukio la kushuka kwa makazi mapya ya watakatifu, ya wanadamu walio watakatifu yakitokea mbinguni. Maana dunia hii imeumbwa wanadamu wakae. Haleluya. Ni yao, ni miliki yao wanadamu. Na akina nani watakuwa katika mji ule wakati unatua? Na utatua wapi? Ufunuo 21 fungu la 2 na la 3. Inasema hivi, maandiko yanaeleza, nami nikauona ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni. Inaendelea kusema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Haleluya. Nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Mungu, ninaposoma hapa ninachokielewa, makao ya Mungu yatahamia katika sayari hii. Mtu mmoja aliniuliza swali, mchungaji, anahamishaje makao kula yalipo yaje hapa? Sikiliza, Yesu ni Mungu, alifanyika mwili, akawa mwanadamu, akakaa katikati yetu. Na alipotoka akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Akihamisha nani atamuuliza? Maana maeneo yote ni ya kwake. Na kwa sababu amefanyika mwili na kuwa mwanadamu, amechukua mwili wa mwanadamu, lazima kae na wanadamu. Haleluya, ambao damu yake ilimwagwa pale msalabani. Kwa hiyo anashusha makao mapya ya sayari hii ambayo hayakutengenezwa kwa mikono ya wanadamu, bali yametengenezwa mbinguni, na atashuka nao. Sasa sikiliza, utashukia wapi huo mji? Biblia imesema wazi, haijaficha jambo lolote. Zakaria 14 mstari wa kwanza wa 4 na wa 5 na wa 11, Biblia inaeleza wazi, nasema hivi, tazama siku moja Bwana, siku moja ya Bwana inakuja ambayo mateka yatagawanyika kati yao.
Kuna mafungu yanaendelea pale, lakini sikiliza hii kauli. Na siku hiyo, na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni. Haleluya! Utapasuka katikati yake, upande wa mashariki na upande wa magharibi. Itakuweko huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini na nusu nyingine upande wa kusini. Na Biblia inaendelea kusema Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja. Haleluya, ambao walikuwa nao kule mbinguni kwa miaka 1000. Na anaendelea kusema na watu watakaa ndani yake, wala haitakuweko laana tena. Haleluya. Lakini Yerusalemu utakaa salama. Bwana asifiwe sana. Nadhani kwa kusikiliza vizuri umeona anasema kiwanja kikubwa, uwanja wa mji mtakatifu ulishaandaliwa. Na uwanja ule, angalia, ukisoma Biblia katika kitabu cha Matendo na katika kitabu cha Injili utaona kwamba siku Yesu anapaa alikwenda katika mlima wa Mizeituni ulioko pale Israeli mpaka leo. Na wengi wamefika, na mimi ni miongoni mwao, nimefika pale. Ule mlima wameujenga kwa sasa hivi, alipalia pale kwenye mlima wa Mizeituni. Na kwa hiyo malaika walitangaza, mlivyomwona akienda atakuja vivyo hivyo, na hiyo atakuja sasa na mji mtakatifu, na uwanja ni kwenye mlima wa Mizeituni. Sikiliza, ataukanyaga. Bwana asifiwe. Akiugusa kwa miguu yake, anasema ule mlima utapasuka mara mbili. Upande mmoja utaenda kusini, upande mwingine utaenda kaskazini, na litatengenezwa bonde kubwa, na mji unasimikwa pale, utasimama pale pale. Kesho njoo tutauzungumza kwa undani mji huo. Bwana asifiwe sana. Kumbuka kwamba Yesu atakuja hapa duniani mara tatu. Mara ya kwanza alikuja kama mtoto mchanga aliyezaliwa Bethlehemu. Hiyo ni mara ya ngapi? Ya kwanza aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Mara ya pili atakuja kuwachukua watakatifu wake akija katika mawingu mwanzo wa miaka 1000 anakwenda nao. Mara ya tatu atakuja pamoja na watakatifu wake akiwa ndani mwisho wa miaka 1000 ndani ya mji mtakatifu mpya, Yerusalemu mpya, pamoja na watakatifu mwishoni mwa miaka elfu ngapi? 1000. Yerusalemu mpya utatua mahali ulipo mlima wa Mizeituni. Kwa sasa mlima utasawazishwa na kiwanja kitapatikana. Bwana asifiwe sana. Wenye haki wote, Zakaria 14:5 anasema malaika wa mbinguni watakuwepo wenye haki wote, Zakaria 14 fungu la 5. Halafu anasema malaika wa mbinguni, Mathayo 25 fungu la 3, watakuwa miongoni mwao pamoja na Mungu Baba, Ufunuo 21 fungu la 2 na la 3, na Mungu Mwana, Mathayo 25 fungu la 31. Watarejea duniani wakiwa katika mji mtakatifu wakati huo Yesu atakapokuja mara ya tatu. Bwana asifiwe. Mbingu yote na watakatifu na malaika wanashuka. Haleluya. Tukio la pili sasa, baada ya mji huo kushuka, tukio la pili ni la waovu kufufuliwa. Waovu watafufuliwa baada ya miaka, maana imesema kwamba mpaka itimie ile miaka 1000 hawatakuwa hai mpaka itimie, si imesema hivyo? Kwa hiyo watafufuliwa baada ya miaka 1000 kuisha, nao wataishi kwa muda mchache. Usiniulize huo muda mchache ni kiasi gani, lakini Biblia inasema kwa muda mchache. Msomaji mmoja wa theolojia alitadaua akasema itakuwa ni takribani miaka 100. Huo ni muda mchache mbele za Mungu. Sasa sijui, lakini mimi ninachosema tu ni kwamba muda mchache, maana nimesema watafunguliwa kwa muda mngapi? Mchache. Ufunuo 20 fungu la kwanza mpaka la 3 nasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye aitwa Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa. Hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mungapi? Mchache. Katika muda huo mfupi Shetani watakapofufuliwa atapata tena watu wa kuwadanganya. Watu walikufa na mawazo ya hovyo, watafufuka na mawazo ya hovyo. Walikufa wakiwa walevi, watafufuka wanatafuta vilabu. Walikufa wakiwa wanafanya fujo ya kupiga watu, kufanya. Alikufa akiwa mchawi, atafufuka anataka kuroga watu. Na watakuwa wenyewe tu. Maana hakuna wengine watarogana, kama ni kurogana ni wenyewe. Watadanganya kwa njia hiyo, atakuwa ametoka tena kifungoni kwake na ataanza kuwadanganya. Na watu watafufuka wa kila mataifa, kutoka China, kutoka Amerika, kutoka Australia, kutoka wapi, Argentina, Afrika, Libya, Zambia, Tanzania, wote mataifa yote watafufuka. Na wengine wataanza kuangalia mipaka ya nchi zao, wakisema nchi yetu iko wapi? Nani amevamia huku? Wataanza kutengeneza masilaha yale yale, wapigane tena na fujo zile zile na ujinga ule ule na wehu ule ule na bangi zile zile. Wataendelea na vitu vyao hilo, na shetani atawachochea kwa sababu ni waovu wote, na hakuna mtu wa kuambia acheni hayo, hata kuwepo binadamu wa kuambia hayo tena. Sauti ya kuwahubiri haipo tena. Sauti ya kuambia hili ni baya haipo tena. Sauti ya kusema usiue mtu haipo tena. Kila mtu atafanya anavyoona mwenyewe, na itakuwa ni uovu mkuu haujapata kutokea. Na wakati huo Mungu alishatamka siku nyingi, mwenye kudhulumu na azidi kufanya nini? Na watadhulumiana sana katika muda huo mchache. Lakini kitu cha mwisho watakachofuata ni kuleta ye shetani atakachofanya udanganyifu. Watakachofanya sasa, wataambizana, maana ule mji utakuwa upo. Bwana asifiwe. Upo, umeshuka, mnanielewa? Na sasa wataona ule mji ule, kwa sababu wamezoea vita na fujo, tuuteke. Tuuteke ule mji. Tukae mle, kuna wanadamu humo wanaishi, si watu gani wamejifungia. Hao ndio wakwenda tukawang'oe, tukawafukuze, tuwaondoe. Na kumbuka ule mji una dhahabu, watatamani wachukue dhahabu ya humo. Lakini Biblia inasema nini? Ufunuo 20 fungu la 7 mpaka la 9. Inaeleza kwamba naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi. Atatoka Gogu na Magogu kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Anasema, sikiliza watakachofanya. Wakapanda juu ya upande wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Kambi ya watakatifu ni ipi? Ni ipi? Mji wa Yerusalemu mpya ulioshuka, na una ngome yake, na umekaa kama bilauri, wanaona ndani, na dhahabu zinaonekana mle ndani. Wanasema tunauzingira huo mji, lakini Biblia inasema mji uliopendwa, kambi ya watakatifu wataizingira. Lakini kitatokea nini? Tuendelee. Atawadanganya waovu waliofufuliwa kuwa kama wakishirikiana naye wanaweza kuuteka ule mji wa watakatifu. Hivyo mataifa watakusanyika na kuuzingira ule mji. Tukio la tatu ndipo litatokea. Sikiliza. Tukio la ngapi sasa? La tatu. Litakalotokea ni la kukatisha mipango ya shetani. Ufunuo 20 fungu la 9 mpaka 10 linasema moto, haya sikiliza, moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala, na yule Ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika lile ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na nini. Na hapo ndipo utekelezaji wa adhabu ya dhambi, ndipo Mungu atakapochoma dhambi na waovu waliokataa kusamehewa dhambi na Yesu na kuzikabidhi kwa Yesu, ndipo sasa utekelezaji utafuatia hapo. Ufunuo sura ya 21 fungu la 8 nasema, baada ya kuwa anasema, anataja watu watakao kuwemo miongoni mwa hao watakao kuwa wameshiriki. Anasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika zilile ziwa liwakalo moto na nini.
Anahitimisha anasema hii ndiyo mauti ya pili, ambayo ndiyo mauti ya milele. Na hapo ndipo mwisho. Malaki anakazia katika Malaki 4 fungu la kwanza na la tatu, anasema watu wote wenye kiburi nao wote watenda uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, haitawaachia shina wala tawi, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu. Na hapo Mungu ndipo atakapoitakasa dunia. Baada ya kuwaunguza na kuwaunguza na kuchoma dunia hii, ule mji hautaguswa na moto, utabaki protected, ni fireproof. Bwana asifiwe sana. Lakini kule nje kuna teketea na dunia inaumba upya. Na sasa baada ya hapo anaiumba upya na kuchipusha kila kitu upya, na ndipo watakatifu watatoka makao makuu na kuangalia mandhari mpya ya dunia mpya na nchi nini, na hayo yatakuwa ni makazi ya milele. Bwana asifiwe sana. Biblia imeweka wazi ukweli huu kwamba moto ukashuka kutoka mbinguni, wala sio kutoka jehanamu kama wengine wanavyoamini. Maana ningesema utatoka jehanamu. Utashuka kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Moto huo utawashukia waovu wote, watafanywa kama watakuwa majivu pamoja na shetani na malaika zake. Ukisoma katika Mathayo 25 fungu la 41 na Ezekiel 28 fungu la 17 na 18. Moto huu utawateketeza waovu kabisa. Hii inaitwa mauti ya ngapi? Ya pili. Moto huu utakuwa umeteketeza kila kitu na utamaliza. Huo ndio ukweli unaokuweka nini? Uhuru. Lakini utaniuliza swali, mbona huu moto unatajwa kwamba ni moto wa milele? Maana yake nini unaposema milele? Neno milele mara nyingi linamaanisha hadi kufa. Hadi nini? Kufa. Zipo aya katika Biblia zinazodhihirisha hilo, au mpaka maisha yote. Katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 28 na mstari wa 4 kuna kauli ya kufanana na hiyo ya milele. Daudi anasema hivi, Bwana alinichagua katika nyumba yote ya baba yangu kuwa mfalme juu ya Israeli milele. Niwaulize swali, bado Daudi anatawala? Si amekufa? Maana yake ni kwamba milele hiyo inapaswa kwamba ikifikia mwisho mwisho haiwezi kurudishwa tena, na Daudi alishakufa. Aidha, Mithali 29 fungu la 14 inasema hivi, mfalme awahukumuye maskini kwa uaminifu, yaani ni mtu mzuri, awahukumuye watu kwa uaminifu maskini, kiti chake cha enzi kitathibitika milele. Inasema hivyo. Lakini wafalme wote wema ndani ya Biblia tunaowasoma na katika dunia yetu hii, viti vyao vya enzi havipo tena. Walipoishia ndio hivyo. Yaani maana yake ni maisha yale. Sasa Biblia inasema watachomwa kwenye moto, na Yesu anasema anakomesha dhambi na anaifuta kabisa, haitakuwepo tena. Kwa hiyo hawezi kumwacha Ibilisi aendelee kuwepo, hata hakuna maisha ya milele kwenye moto. Ibilisi pamoja na watu wake watakwisha, maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Warumi 6 fungu la 23. Kwa hiyo sio uzima wa milele kwenye moto. Maana wengine wanasema kwamba watachoma moto milele, wanaunguzwa, wanalia, wanafanya nini, wanapiga kelele milele na milele. Wataisha milele na milele. Hakuna. Ukisema hivyo unamaanisha kwamba ni uzima kwenye moto. Yaani ni wazima lakini wamo ndani ya nini? Sio maisha kwenye moto. Maisha yatakuwa yameisha, lakini adhabu yake ni moto na utateketeza. Na huo ndio ukweli unaokuweka huru. Bwana asifiwe sana. Huo ndio ukweli unaokuweka nini? Uhuru. Nini ninachopaswa kukifanya kwa sasa? Njia pekee ni kuhakikisha kuwa tuko tayari. Bwana asifiwe sana. Yesu aliyetupenda, Kiasi cha kuja kuishi kama mwanadamu na kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ametuandalia makao katika mji wa Yerusalemu mpya, na hivi karibuni atakuja kuwachukua waliokubali kwenda kuishi na kutawala naye kwa muda wa miaka elfu ngapi? 1000. Je, jioni ya leo nikuulize mpendwa, popote ulipo, wewe unayenisikiliza, wewe mtazamaji katika kituo chochote, wewe Mtanzania mahali popote ulipo, wewe unaishi katika Afrika Mashariki mahali ulipo, wewe unaishi katika bara la Afrika, wewe unaishi Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, Australia, Asia, Ulaya yote, mahali popote duniani unayesikiliza na unayetazama, ninakusihi na kukuuliza swali moja. Je, unafanya mipango ya kwenda pamoja naye na kuishi katika nyumba ya utukufu ambayo Yesu mwenyewe amekuandalia? Yesu anatupenda, Mungu ametupenda, aliumba dunia hii ikaliwe na watu na amefanya mkakati, hawezi kuiacha ikawa ukiwa, ataiumba upya. Na wanadamu hawa ambao waliumbwa upya kwa damu ya Yesu Kristo wanastahili kuishi katika dunia mpya. Je, wewe utakuwa miongoni mwao? Huu ndio ukweli unaokuweka huru. Kama huo ndio mpango wako, na kusihi kwa neema ya Mungu, simama pamoja nami. Mimi nimeamua, pamoja na kwamba majaribu ni mengi, yanaweza kuja, yanaweza kukushawishi, maana yule mwovu bado hajaangamizwa, mhalifu hajaangamizwa, anaweza kukutisha, anaweza kufanyia hiki, lakini kama umenuia, Mungu anajua nia yako, Mungu anajua ndani ya moyo wako. Mungu ameshaona nia yako njema na umekusudia, pamoja na kwamba unashambuliwa, atakusimamia na atahakikisha umeingia katika makao ya milele. Unaweza ukatembea usogee mbele pamoja nami. Tembea usogee mbele hapa pamoja nami. Sogeni, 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 sogeni wote tuombe pamoja. Na leo tutaomba kwa ajili yetu tuweze kuwa katika makao hayo, lakini vile vile nitawaomba viongozi wangu wakuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato nchini waombee watu hawa na wale watakaobatizwa, lakini tuiombee na serikali. Mheshimiwa ametuma salamu kwamba tuombee, muombee rais na tuombee mawaziri, tuombee rais pamoja na makamu, mawaziri na watumishi wengine. Sogeni hapa mbele, sogeni hapa mbele, sogeni, sogeni, sogeni hapa mbele. Na wale wanaobatizwa naomba waje hapa mbele kama wapo. Watakaobatizwa kesho, kesho tutakuwa na ubatizo, njooni hapa mbele mnaobatizwa. Sogeni mara moja. Mungu akubariki sana. Sogeni. Naomba viongozi wangu msogee hapa. Naomba watuletee maiki mbili. Wataomba kwa kifupi kuombea watu hawa pamoja na kuombea na serikali yetu. Na jana tuliomba. Mungu awabariki sana. Sogeeni. Wanaobatizwa wote njooni, sogeeni. Kwenye vituo sogeeni, sogeeni. Sogeeni mbele, tembeeni mje hapa mbele. Kwenye vituo vyote tembeeni, na hapa sogeeni. Mlioko hapa kwenye eneo hili sogeeni, njooni hapa mbele tuombe pamoja. Usiogope. Sogea. Sogea. Mungu amekuita ili uwekwe huru na utakuwa huru kweli kweli. Nanyi mkijua hiyo kweli mtakuwa huru kweli kweli. Usichelewe. Sogea, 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 sogea. Sogeni, njoni mlioko kule nje, njoni, njoni, ingieni, ingieni. Sogeni hapa mbele. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tunawasubiri. Tunawasubiri, sogeni. Njoni. Wanaobatizwa wote tembeeni mje hapa mbele. Tembeeni mje hapa mbele. Wote wanaobatizwa tembeeni mje hapa mbele. Mungu awabariki sana. Njoni, njoni, tembeeni mje hapa mbele. Njoni, sogeni. Naomba wataalamu watuletee microphone hapa. Sogeni hapa mbele, tembeni. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Tunawasubiri wengine ambao bado mnakuja.
For those of you who are still coming,
Tunawasubiri. Njoni. Tembeeni hapa, sogeni hapa mbele. Kesho tutakuwa na ubatizo. Nchi nzima tutakuwa na ubatizo. Na kuna sehemu nyingine kule Kongo watakuwa na ubatizo. Kule Uganda, kule Kenya na nchi zingine za Afrika wana ubatizo. Njoni, sogeni. Sogeni, sogeni. Mungu awabariki. Njoo mama. Njoo mama, bado tunawangoja. Njoo, njoo, njoo. Mungu awabariki sana. Njoo binti. Bado tunawasubiri, ngoje, tunawangojea. Subiri, njoni, njoni, njoni. Njoni. Mungu akubariki sana kijana. Mungu akubariki. Njoni, sogeni hapa. Usisite.
Wewe unapendwa sana. Mungu anakupenda sana. Kuna watu walitamani kuishi na kusikia maneno haya, lakini hawapo. Lakini wewe Mungu amekujalia na Roho wa Mungu amekushawishi, na hata wewe unashuhudia Mungu anakushawishi uje hapa mbele, lakini bado na sita, unaogopa nini? Tembea uje, njoo, njoo, usisite, njoo mara moja tuombe. Bwana wabariki. Naomba viongozi wangu waombe. Lete mic. Tutaomba kwa ajili yetu sisi, tutawaombea wote wanaobatizwa kesho, lakini tutaombea na viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi yetu kwa ujumla. Mungu aendelee kufungua milango na watu waendelee kuwekwa huru na viongozi wetu wapewe hekima. Karibuni viongozi wangu, tuombe.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, mwenye upendo wa ajabu, katika jioni hii ya leo hapa Karatu umetupa habari njema ya kwamba yule ibilisi, shetani na malaika zake ambao wametesa ulimwengu na tumeumia kwa magonjwa, kwa maumivu, kwa vita na kwa kila hali, na ametamba ya kwamba ulimwengu ni wake. Habari njema ni hii, saa yaja nayo inakuja haraka, atawekwa kifungoni. Baba Mtakatifu, tunaomba sasa sisi tulio hai, tuliosikia ujumbe huu, tusichague kuwa upande wake, maana hatima yake na wale waliochagua kuwa upande wake tumeambiwa mwisho wao ni ziwa la moto, hawataonekana tena milele. Tusaidie Bwana Mungu kuchagua njia ya uzima, kumchagua Yesu aliye ukweli unaotuweka huru. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya hao waliojitoa. Ninaomba ya kwamba Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, uwatunze chini ya mbawa zako, uwashikilie wadumu katika imani hii mpaka siku moja utakapokuja na kuwachukua katika mianzo ya miaka 1000. Na wale waliobatizwa zamani tunajiweka kwako katikati ya dunia yenye vurugu, yenye majaribu, tunaposukwasukwa na yule mwovu, katikati ya dunia yenye mashindano na mapigano, yenye njaa na adha, yenye hali ya hewa iliyoharibika, tunaomba ya kwamba tuchague kufuatana na Yesu, yeye aliye ukweli unaoweka huru. Mungu tusaidie jioni ya leo, utusaidie kukaa katika wewe tangu sasa. Habari njema ni hii, Yesu nakuja tena. Utakomesha vita, utakomesha maradhi, utakomesha magonjwa, utakomesha dhambi. Na wale waliochagua upande wako watakaa nawe miaka 1000 mbinguni, wakitalii, wakifanya hukumu, wakitawala na Kristo, baadaye wanarudi. Ninaomba mimi pamoja na wote walioko hapa na wanaofuatilia, watakaokata shauri kumfuata Yesu, tuwe pamoja nawe utakapotawala miaka 1000 na kisha kutawala pamoja nawe milele na milele. Mtumishi wako anapoendelea kuomba kwa ajili ya viongozi wa serikali ya Tanzania, sikia maombi yetu kwa jina la Yesu, amen.
Baba yetu na Mungu mwema, ni kweli ya kwamba umejipatia wengi waliojitoa katika majuma ya matatu kwa ajili ya ubatizo. Ni kweli ya kwamba hata wengine kwenye kituo hiki kikuu hapa Karatu wamejitoa, na huko pia kwenye vituo mbalimbali tunaamini watu wako wameendelea kujitoa. Lakini kweli zaidi kwamba kuna wengine wameguswa na ujumbe ambao umekuwa unahubiriwa, lakini wameendelea kusita sita kujitoa. Ninawaombea hawa ya kwamba Roho wako Mtakatifu akawasukesuke usiku wa leo, usiwe usiku uliotulia kwao, ili kesho wito utakapotolewa tena kwenye vituo vyetu na hapa kwenye kituo kikuu, hao nao wajitoe kabla ya mlango wao wa rehema kufungwa. Tunakushukuru kwa ajili ya mikutano hii, mahali ambako neno lako limekuwa likihubiriwa na mafundisho mengine yakitolewa, lakini mahali ambako tumekuwa na fursa ya kukuita kwa njia ya maombi. Sasa Baba, tunaiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukimwombea Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Tukimwombea makamu wa rais, tukimwombea waziri mkuu, tukiwaombea mawaziri, tukimtaja yule waziri wa maliasili aliyeleta pendekezo ama ombi ili kwamba tuwaombee. Baba, tunaomba wote hao wakumbuke na kuwabariki. Nawaombea wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wengine wa kata hadi nyumba kumi. Tuwaomba wote wapatie hekima itokayo juu, ili taifa hili kubwa ambalo limeheshimiwa kwa kuwa na mshikamano na amani liendelee kuwa na heshima hiyo, lakini kubwa kuliko yote, ili tuendelee kuwa na amani ya kulihubiri neno lako. Baba, endelea kubariki taifa letu, libariki hata kwa kulipatia hali ya hewa nzuri, na wakati wa mavuno wavune, na waendelee kusema yuko Mungu mbinguni anayetufanikisha. Endelea kutubariki, endelea kutubariki na masaa ya Sabato, na kesho katupatie ibada njema hapa Karatu, lakini katika vituo vyote ukawabariki watu wako kwa kuwajalia kuwa na ibada zilizobarikiwa. Amani yako itokayo juu ijae ndani ya moyo wa kila mmoja wetu, na huu ukweli unaotuweka huru uendelee kuwa wa maana katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumeomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.